Naam, hapa ni katika makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Morogoro. Nimefika hapa kupata taarifa za kifo cha Amos Kasiani, mkazi wa Lukunguni, wilaya ya Mvomero, ambaye imeripotiwa amejinyonga mara baada ya kutapeliwa shilingi 400,000 kwa njia ya mtandao. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lucy, mwana wa Pakaya. Ungana nami kujua ukweli wa tukio hili la bwana Amos Kasiani kujiua mara baada ya kutapeliwa shilingi 400,000 kwa njia ya mtandao.
Kuna tukio la kujinyonga. Katika tukio hili mtu aitwaye Amos Kasin maarufu kama Tofili, huyu ana miaka 29, ni mkulima, ni Mluguru, ni mkazi wa Lukunguni. Huyu amejinyonga hadi kufa kwa kutumia kamba ya kitani ambayo alifunga kwenye mti wa mfenensi. Tukio hili limetokea tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 10 jioni katika kijiji cha Lukunguni, kata ya Kikeo, wilaya Mvomero, katika mkoa wetu wa Morogoro. Chanzo cha tukio hili ni kwamba marehemu alipokea ujumbe kwenye simu yake kwamba ameingiziwa kwa makosa kiasi cha shilingi 400,000 na hivyo anapaswa kuzirudisha pesa hizo. Yeye bila kuwa makini na bila kuangalia salio katika simu yake alikwenda kukopa kwa mtu mwingine kiasi hicho cha fedha na kukituma kwa aliyekuwa amemtumia ujumbe huo. Baada ya kutuma hizo fedha, alikwenda kwa wakala ili atoe fedha hizo azirejeshe kwa yule aliyekuwa amemkopa. Ndipo wakala alipomjulisha kwamba ujumbe ule ulikuwa umetumwa kwa makosa, kwa hiyo hakuna fedha yoyote ambayo ilikuwa imeingia. Kutokana na tukio hili, basi aliona kama ana deni na hivyo atadaiwa, na ndipo aliamua kwenda kujinyonga hadi kufa.